Yetu ya Tanzania na yenyewe ilikuwepo kwenye uangalizi maalum wa upitiaji wa fedha au utakasishaji wa fedha haramu, lakini kwa bahati nzuri Tanzania tumepeleka viwango 7 na katika hivyo tumepata alama 3 ya viwango kukidhi kikamilifu, na tumepata alama 3 za kukidhi kwa kiasi, na tumepata alama 1 kubwa. Kwa hiyo viwango 7 tulivyopeleka Tanzania tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. So niwatoe shaka wa ndugu zangu au wananchi wa Tanzania kwamba nchi yetu ipo katika hatua nzuri katika suala zima la kupambana na utakasishaji fedha haramu na ufadhili wa ugaidi pamoja na ufadhili wa silaha za maangamizi. Kwa ujumla mkutano huu tumefanya kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu baada ya mafanikio hayo tumeongeza nchi wanachama. Kwa mfano kama Burundi, South Sudan wamekuwa sasa ni wanachama halali wa ESAAMLG kwa sababu ya kuvutiwa na uendeshaji na utendaji. Lakini kubwa kuliko yote, katika kupitia mpango kazi huu ulikuwa tunaangalia namna gani tutapunguza matumizi au gharama za matumizi, kwa sababu ilionekana jumuiya inatumia gharama kubwa sana. Tukasema sasa tutumie digital zaidi, lakini paperless, ili kusudi kupunguza gharama za uendeshaji wa jumuiya hii ya ESAAMLG.